Unajua sisi kabla ya kufika hapa tumefanya tafiti zetu kwa wananchi wa Kisarawe. Tukagundua kwamba wananchi wengi wa Kisarawe wanakufahamu. Na hii inaonyesha ni kwamba unawafikia zaidi tofauti na maeneo. Kuna maeneo mengine wananchi sio tu mbunge wao, hiyo hata mkuu wa wilaya hawamfahamu. Uliona nini mpaka ukaamua kufanya staili ya kuwa unawafikia wananchi na kuweza kuwasikiliza hata zile kero ambazo nyingine unaziona pengine ni za kifamilia na kuweza kuzifanyia utafiti?
Nashukuru sana. Unajua tuseme mwenye mamlaka ya nchi hii ni Mheshimiwa Rais, na mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais.
Naam. Mm. Mm.
Mimi nimeishi na Mheshimiwa Rais kwa muda wa miaka 5, ninajua nini anapenda, nini hapendi.
Mm. Okay.
Na mimi kuniteua kuja Kisarawe, nimekuja kutekeleza na kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mm. Mm.
Kikatiba rais anatakiwa aongoze nchi nzima, lakini sasa kutokana na ukubwa wa nchi anakumegea kipande cha ardhi, anasema hapa Magoti nisaidie, hawa wananchi wangu, hakikisha unaishi nao, unashinda nao, unalala nao, unatembea nao katika changamoto zote za kisiasa, kiuchumi, kijamii na kimaendeleo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo njia pekee ambayo niliona ili wananchi wawe huru ni kujishusha, kuishi nao maisha ya kawaida ya chini.
Okay.
Na mimi nataka nikuhakikishie, kwa mfano, kila wiki lazima niwe na siku moja kukaa kijiweni na wananchi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano Ijumaa nitakuwa Homboza kijiweni pale na vijana, tunapiga stori, tunakunywa kahawa, tunabadilishana mawazo.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Lakini kitu kingine mimi nimewaambia hamna appointment kumuona mkuu wa wilaya kwa sababu ni ofisi ya umma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi muda wote hata pale ofisini, kama nimepita ofisini nimeona wananchi, nimechelewa kidogo, wote nimewaondoa, nimeshawasikiliza.
Mm. Mm. Mm.
Wanakuja asubuhi na wasikiliza, wanasikiliza. Na sasa hivi wengi watoto wanaenda shule, sina viatu, sina uniform, sina nauli.
Mm.
Basi kila ambacho umejaliwa watu waende wasome. Kwa hiyo mimi wananchi wangu nawapenda, lakini pia naipenda kazi.
Okay. Mm.
Kama Mheshimiwa Rais anaweza kuzunguka mikoani, wilayani, kwenye kata, mkuu wa wilaya unashindaje kwenye wilaya kwenye kata 17 vijiji 65 ukashindwa kufanya kazi?
Mm. Mm.
Japo wilaya yangu ni kubwa sana.
Mm.
Kwa mfano mimi napakana na Morogoro vijijini upande wa huku kusini.
Mm. Mm.
Kuna kutoka hapa tulipo mpaka kata ya Mafizi Dororo ni kilomita kama 160.
Ibana. Wilaya hii?
Jira hiyo ni kata.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikisema naenda ziara, naenda ziara kweli, tofauti na wilaya nyingine.
Kweli. Mm.
Mtu anaweza akatoka kwenye kata moja kwenda nyingine anatembea.
Mm.
Sisi huku ni safari.
Kweli.
Mimi huko napakana na mbuga ya National Park kilomita 150.
Mm.
Unaenda huko nakutana na Mkuranga, kule nakutana na Turiani Morogoro vijijini, huku na Kibiti.
Mm. Morogoro. Mm.
Kwa hiyo ni kata kubwa kubwa, japo asilimia kama 60-70 ni misitu na mapori.
Mm. Mm.
Ndio maana nikasema leo tufanyie kipindi chetu kwenye msitu.
Mm. Mm. Kwenye msitu.
Na mapenzi yalianzishiwa pwani. Sio mnaona maravuravu haya.
Eh.
Hao wanasema Tanga sijui kuna nini, mambo yako huku pwani.
Mm. Unajua moja kati ya uwezo na ubora katika ile ambayo umelizungumza la mapenzi ni pamoja na yale mafunzo ambayo huwa wanayatoa, wanaita unyago.
Unyago ile ngoma zile.
Na nakumbuka mheshimiwa, moja kati ya vitu ulipambana navyo sana kuweza kuvidhibiti ulivyoingia katika utumishi huku Kisarawe ilikuwa ni kuweza kutokomeza hizo ngoma za unyago. Ulifanikiwa kwa kiasi gani na ulikutana na ugumu kiasi gani?
Zile ngoma sikuzitokomeza, nilichofanya ni kubadili ratiba.
Mm.
Kwa mfano unakuta wanachezesha mwanafunzi wakati wa masomo, wanamweka ndani miezi miwili mitatu minne.
Okay. Mm.
Mimi nikasema hizi ngoma zichezeshwe wakati wa likizo, kwa sababu unamfungia mtoto ndani miezi miwili,
Okay. Mm.
akitoka hapo anachezeshwa ngoma, anapewa godoro, anapewa kitanda na kabati.
Mm. Mm.
Mwanafunzi yuko darasa la 6, la 7, form 1, form 2, kidato cha 3, kitanda anaenda kulala na nani?
Mm.
Wakati huo mtoto hela ya chakula shuleni hana, na wazazi anatakiwa achangie shilingi 54,000, 46,000.
Mm. Mm.
Mtoto anakula wiki nzima, mwezi mzima.
Mm. Mm.
Lakini ukienda kwenye ngoma, mzazi anatoa milioni 2, milioni 3, anauza mashamba, anakopa vyovyote ili mradi achezeshwe ngoma.
Mm. Mm. Mm.
Niwashukuru sana Wazaramo. Leo hapa nitawapa takwimu ya matokeo yaliyotoka ya form 6.
Mm. Mm.
Haijawahi kutokea Kisarawe tokea uhuru nchi yetu hii.
Mm. Mm.
Wazaramo wana akili sana, mtu asikudanganye, na wanaendelea kufanya vizuri.
Mm. Mm.
Na hili swala la ngoma sasa hivi kweli tunachezesha ngoma wakati wa likizo, na kama ni katikati na umuhimu wake ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu shule mtoto.
Mm. Okay.
Wamekubali, wana mwitikio ni mkubwa sana na tunaenda vizuri sana, na hata mimba za mashuleni zimepungua.
Okay.
Lakini wengine walikuwa wamepanga usiku wanaenda kuchezesha ngoma.
Mm. Yeah.
Nikikuta umempangisha mwanafunzi na ile shule na hosteli, aliyepangisha na mkamata, na kamata mwenye nyumba, na kamata mama mwenye nyumba, na kamata na wapangaji.
Mm. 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 Eh.
Kwa nini walimuona mwenye nyumba anapangisha mwanafunzi hawajamshauri?
Mm. Mm.
Wote naondoka nao.
Mm.
Kwa sababu gani? Mwanafunzi anakaa geto, anaolewa, akae hosteli.
Eh. Mm.
Na Mheshimiwa Rais ametuletea pesa, tumejenga hosteli nyingi sana.
Mm.
Nimeenda sehemu moja inaitwa Kisangire, kuna hosteli inabeba wanafunzi 160.
Eh.
Wanafunzi wanaolala darasani hosteli ni watatu.
Mm. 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 Eh. Wengine wote mageto.
Na mimi wamepanga mageto, na ukiangalia gharama za geto, nauli tu kwenda na kurudi shilingi 1000, anaenda 500 rudi 500.
Mm. Mm. Eh.
Analipa umeme, analipa maji, ananunua mkaa, ananunua mboga, ananunua unga.
Mm. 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 Mm.
Unaona, bado hapo hapo analipa yaani vitu unakuta ukipiga mahesabu kwa mwezi mwanafunzi analipa 100,000 mpaka 110,000.
Sijui analipa usafi. Mm.
Lakini akikaa hosteli analipia tu hela ya chakula 50,000 na bado anapata muda wa kwenda prepo, anapata muda wa mwalimu anamsimamia, sasa hivi muda wa kusoma, sasa hivi muda wa kulala.
Mm. Basi. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi kidogo matokeo yamekuwa mazuri sana na tunaenda vizuri sana sana.
Mm. Mm. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera kwa hiyo hatua.
Hongera sana. Mm.
Nashukuru, na ndio malengo ya Mheshimiwa Rais kwamba kila mtoto aende shule. Kwa mfano sasa hivi kuna mtoto amemaliza kidato cha 6, anaweza akaamua niendelee, niende uhamiaji, niende jeshi, niende polisi, niende magereza au niende jeshi la akiba, kwa sababu umemaliza vizuri una cheti.
Mm. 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 Mm.
Lakini mwingine anaweza kaenda VETA. Sasa hivi tunajenga chuo cha VETA chenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 600, na sasa hivi Mheshimiwa Rais ametuletea pesa kama milioni 300, tunaenda kukimalizia chuo.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo mtu anamaliza shule, kama hawezi kuendelea na chuo, anaenda chuo cha ufundi, anasoma mambo ya rangi, ufundi ujenzi, ufundi welding, ufundi umeme, ufundi magari, ambao ndo ufundi upishi.
Mm. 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 Mm.
Watu wanalipwa mamilioni kwa ajili ya kupika kwenye mahoteli makubwa.
Okay. Yeah, ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo ndilo lengo hilo ambalo naona Wazaramo mimi nataka wafikie huko.
Mm.
Wamefanikisha.
Tunaenda vizuri sana kwa kweli sasa hivi.
Mm.